Ambao walikuwa maarufu zamani. Sasa baraka ambayo alonipa Mwenyezi Mungu ambao wasanii wengi sana wanaitafuta afu hawaipati ni maintenance. Maintenance, ku maintain pale mimi ninavyo maintain sio kwa sababu ni mimi, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, baraka zake alizonipa.
Ndio.
Kwa hiyo maintenance ya mimi kuwepo ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sawa, kusustain Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wasanii, unaweza kuwa star. Mtu yote anaweza kawa star, lakini ile maintenance vipi? Unaweza kui-maintain ile nafasi yako?
Ndio.
Una maintain vipi? Una sustain vipi katika ile nafasi yako? Okay, unaweza ku maintain. Je, unaweza kusustain?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi Mungu ndo alichonipa hicho.
Mm.
Mwenyezi Mungu anaweza akawapa wengine kama Tanzania. Si Tanzania tuelewi kwamba mziki ni nini na hela ni nini. Wakiona msanii ana hela nyingi ndo msanii mkubwa mwenye uwezo mkubwa wa kuimba.
Tukae hapo hapo. Tukae kwanza hapo alafu tuchambue kabla tujahama. Funguka kidogo.
Yaani wasanii, msanii anapokuwa, wapo wasanii wenye hela lakini wana kipaji tunawaona na wameweza ku maintain na kusustain.
Mm. Ndio. Mm.
Tunaona. Lakini kuna wengine wana hela lakini wana hela lakini wanaona zile pesa zao ndio talent yao.
Du.
Wapo wenye hela lakini wana talent.
Nimekuelewa.
Wanajulikana kama Diamond Platnumz.
Yeah.
Ana hela lakini ana talent.
True.
Harmonize ana hela lakini ana talent.
Mm. True.
Alikiba ana hela lakini ana talent.
True.
Siwezi kuwataja wote, wengi sawa, lakini hata Marioo pia ana hela lakini ana talent. Hata Nandy wapo, kwa sababu wao Marioo na Nandy ni wasanii ambao walikuwa wasanii wangu. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wapo wasanii ambao wana hela tu lakini wanaona wao pesa zao ni kama kutumia kuwa wanamuziki wazuri. Lakini pia kuna wasanii ambao hawana hela lakini wana talent nzuri sana. Ndio wao sasa wanachapwa na wale wasanii ambao wana talent, wana pesa.
Hivi Dully, mi siwezi kupinga kauli yako kwa sababu upo miaka mingi sana kabla yetu na umeshuhudia kama ni madudu umeyaona, kwa sababu been there did that.
Ndio. Mengi sana. Yeah.
Ni kweli watu wanachomekeana katika baadhi ya maeneo ili pure talent zibaki, wabaki watu ambao wanaweza wasitufikishe sehemu.
Been there done that. Nimeongea vitu vya kweli. Unajua kama mimi na nilikuwa mimi ni kati ya wasanii ambao wamesafiri sana kwenda Ulaya.
Mm.
Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesafiri safiri sana kusafiri kwa kipindi chetu kwenda Ulaya.
Ndio.
Japo kuna walionipita wakina TID, lakini kuna watu bado wananihitaji Ulaya, lakini kisingizio kikubwa cha wenzangu wanawaambia kwamba msimchukue Dully Sykes, anaogopa ndege. Mnaweza mkatuma hela na asipande ndege akaja. Kwa hiyo achana naye.
Watu wanakusemea hivyo.
Nishasikia hiyo kwamba huyu hapandi ndege, kwa hiyo achana naye. Sasa vitu kama hivyo vinatokea. Vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo tuchukulie tu ni kawaida yetu sisi wa Afrika. Unajua Mwafrika Mchina akiongea Kiingereza anasifiwa,
Mm. Anaonekana mzalendo.
mzalendo na Muindonesia, watu si makabila mengine huko nchi zingine kama Waarabu wakiwa waongee Kiingereza wanasifiwa kwamba wao wa Japan, wa Korea. Lakini Mswahili au Mwafrika kwamba ukiwa hujui kuongea Kiingereza inakuwa ni disrespect.
Mm.
Wanakudisrespect, wanakuvunjia heshima, sawa, wanakubedha.
Mm.
Unaonekana wewe sio msomi, unaonekana wewe ni wa mwisho kabisa. Kwa hiyo hilo mimi nimelizoea tu kwa Afrika, sisi ndio tupo hivyo yani. Tuna ile tabia ya utumwa, sisi ni watumwa. Kwa hiyo tulikuwa watumwa na tutabaki kuwa watumwa.
Yaani hivyo vitu tumeviweka kichwani bado.
Vipo.
Kuna kitu umeniambia Dully, nikasema nisisahau kukuuliza.
Bijou ambayo tumeicheza hapa, kuna ile ting ting, unaniambia uliigusa, ilikuwa ni kama sehemu ambayo ulikuwa unatafutia kudondoka.
Ndio.
Kwa maana hiyo kuna zaidi ya miaka 19 umekuwa ukifanya production, lakini sisi tumejua hapa juzi juzi yani hapa.
Mimi nilikuwa napenda watu ambao wameni inspire, nimekuwa inspired ni P-Funk kati ya wale. Ukiacha Timbaland.
Okay.
Sababu Timbaland alikuwa anafanya production huku anaimba.
Yeah.
Lakini pia production japo nilianza na Mika Mwamba, lakini P-Funk ndio mtu ambaye ameni inspire sana. Inspiration ya mimi kufanya production, kuwa music producer ni kwa ajili ya P-Funk Majani. Na hata kujifunzia nilijifunzia kwa P-Funk pia.
Na jamaa ile kwamba ulikuwa haruhusiwi kukaa katika nani, katika
Kwanza ananiachia sasa mimi ndio ehe. Sasa mimi hapa ndo alikuwa ananiachia nani mashine. Mimi alikuwa ananiachia mashine. Huwezi amini. Anatengeneza beat ananiachia fresh kabisa.
Nice. Nice.
Moja ya kitu ambacho tulizungumza na Master J hapa ilikuwa ni namna ambavyo wasanii walikuwa na hustle kutoka umbali mrefu kwenda kuwafata, kufanya nao kazi na nini, lakini wengi walikuwa wakiishia mlangoni mpaka wakaekea maji wanawe miguu na nini, lakini wewe ilikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ulikuwa unaingia direct.
Yeah.
Like tuseme Brother Man, right?
Master alizungumza kwenye interview yake ya mwisho hapa, I remember.
Yani yes. Natamani kuijua hiyo, yani haswa kipi kilikuinspire mpaka ukawa hivyo ulivyo mpaka sasa hivi watu wanakujua hivyo.
Wasema ulikuwa unaingia na maperfume ya fresh nini studio Dully, una kibegi.
Unanukia hivyo. And by the way, ameingia humu ndani, ameingia hivyo pia.
Kwa nini
Eh?
Alivyoingia tu humu ndani, ana kibegi ila ameingia tu na hiyo harufu. Kuna harufu fulani hivi, hali ya hewa imechange.
Sawa.
Aya, sawa. Unajua mimi kwanza mimi nimezaliwa town, mimi nimezaliwa mjini. Na wajomba zangu, watu ambao nilikuwa nawaona wakati nazaliwa, baba yangu mzazi na rafiki zake, wale wote walikuwa mabaharia, wazungu wa mipango, wazungu wa mazingira.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa hiyo nakuwa nawaona wakiwa na madhahabu, wanapendeza, wanavaa vizuri. Sasa ile mimi nikapenda kuwa vile. Kwa hiyo mimi tangia zamani hadi Mr. Misifa nimepewa na mama yangu. Ni kwa sababu alikuwa akininunulia nguo na vitu vikitoka Ulaya kipindi kile ilikuwa nani, afu au ananichukulia hapo Gomez Service, vitu ndio vilikuwa bei ghali sana hapo mjini.
Okay.
Kwa kinipa mimi nikivaa vile, wenzangu wale walikuwa hawavai vitu kama ninavyovaa mimi Kariakoo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka nikienda kujinani najisifia, natembea kwanza, nikishavaa tu kwanza mama anajua, shanipiga perfume, shavaa nimemaliza. Nikitoka pale mimi natoka kwanza naanza kuzunguka kila mtaa kwenda kuwalingishia siku ya sikukuu wale wenzangu waliovaa, kwamba nawaambia nyinyi mnajua hichi kiatu hichi. Hichi kiatu kimetoka wapi Ulaya nini, yani na cheki navunukia nini. Kwa mama yangu akaniita Mr.
Ndio.
Misifu. Kwa hiyo kupendeza mimi hata pale nilipokacha shule na mama yangu akasema kwamba okay, umekacha shule basi na bibi yangu bana, wewe utajitegemea. Wewe usitaki shule, utajitegemea mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hata pale mimi nilikuwa nauza viatu vya kike, washikaji zangu wananipa, kina sasa hivi ni matajiri wakina Habibu Nasa walikuwa wananipa viatu bana, kapige mishemishe bana, wakina Heri kule, wakina Limo, wakina Goshi, washikaji zangu wa Ilala wananipa mimi nikienda, lakini wao wanataka labda shilingi 6,000 au shilingi 5,000. Mimi naenda kuuza shilingi 8,000 au 9,000 au 10,000 kabisa. Kwa hiyo ile hela inayobakia nilikuwa naweza nafanya vitu viwili tu. Napenda nakula, mimi napenda kula vizuri. Nakula na kuvaa. Hata kuna clip yangu nikiwa na miaka 18 naenda 19 mdogo, ipo nipo zangu radio fulani hapa kwa Seba. Nilikuwa mdogo mdogo hivi, nimevaa ka singlet kekundu hivi, ipo katika akaunti yangu, mdogo sana. Nimevaa, unaona utaona nina saa na kicheni, mimi huwa napenda kujipenda. Yaani mimi kitu cha kwanza najipenda.
Ndio.
Na ndio maana wakaniita Brother Man. Brother Man alipewa Pancho kwanza na Mr. Blue, lakini Pancho akalikataa. Baadaye Mr. Blue akasema kwamba bana, Brother Dully, Brother Man ninamfaa sana.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Mr. Blue mimi ndo kaniita jina la Brother Man.
Brother Menduli.
Brother Man Dully Sykes. Hiyo ameniita Mr. Blue. Kwa hiyo nipo hivyo.
Mimi najipenda, napenda kupendeza, napenda kuvaa. Hata kwenye video yangu umeona nimevaa kama vijana wa leo.
Ah, unyama. Mimi nimeangalia ile chinchila ile nikasema
Umeona ile kitu.
nimeiona. Didi huyu hapa nikaona
Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Yaani mimi huwa najipenda sana. Kujipenda mimi ni nani ya maisha yangu. Yupo mtoto wangu mmoja pia amenirithi kwenye swala la kujipenda hivyo wa kiume. Anaitwa Alvin.
Alvin.
Yes.
Naye mbaya, yani ukimwangalia kabisa una
Vibaya sana brother man, yeye anajipenda mapanki nini.
unyama mwingi.
Ni vibaya sana.
Sawa, nipe sasa ile story kuhusiana na Handsome, kwa sababu watu tulikuwa tujui. Wewe ulikuja kuniambia chorus na verse vilikuwa ni tofauti, lakini kuna namna mkavikutanisha. Kwa niaba ya anayesikiliza tuambie kuhusiana na ile story.
Handsome, watu walioniita handsome mwenyewe ameshafariki. Handsome nilikutana na kwa mara ya kwanza mimi hata handsome mwenyewe nilikuwa sijui hata kama mimi ni handsome, wala sikujuaga mimi kama, wala mpaka leo mimi sijui kwa nini naitwa handsome kwanza. Najionaga wa kawaida tu. Sijawahi kujua kwamba nina handsome gani mimi. Kuna siku kitega uchumi pale nilikuwa naenda, marehemu Amina Chifupa alikuwa rafiki yangu sana. Aliniita akaniambia njoo, njoo, sijui ilikuwa ni kitu gani nishasahau. Kufika pale nikamkuta na marehemu Stevie B. Pia pale akaniambia unajua Dully wewe ni handsome sana. Marehemu Amina akaniambia unajua wewe Dully ni handsome. Kwa hiyo handsome, mimi ni handsome. Akatoka Stevie B akasema yeah bwana Dully unajua kweli ni handsome. Akasema kweli mimi handsome. Dabali hizi zimesema mimi handsome, basi mimi nitakuwa nani nikatae?
Mimi ni nani nikatae?
Basi kwa hiyo ikanikaa nikawa nayo ile, na lakini naogopa sasa kuisema mbele za watu. Hata kwenye wimbo ndio maana nikasema kuna watu wanasema mimi sura yangu kama ng'ombe, I'm handsome bwana. Kuna nimeongea mwishoni ile kuogopa tu, kuogopa.
Ndio.
Kuogopa, nimeogopa kwamba watu nifanye kama kile kichekesho, watu waichukulie kama nimeimba tu.
Ndio.
Lakini nilimaanisha kuimba kwa sababu ilikuwa inani suffocate, inani nyima pumzi yani. Akasema hii kitu hii hapana, mimi wacha niimbe tu. Kwa nilivyopata nani beat nikaingia, nilikuwa nakoga bafuni.
Ndio.
Nilikuwa nakoga bafuni nikapata ile hivyo nimeipata tu mwenyewe katika kutokea na hii beat, sababu jamaa ameniambia kwamba inabidi twende tukarekodi.
Ndio. Ndio.
Kweli kaenda nikampitia ZB, no, nikampitia Girigisi, dogo moja cha Girigisi. Nakumbuka. Sasa mara kwanza nilienda tulipanda basi na ZB. DCM bu mpaka pale, lakini jamaa akatuambia kwamba oya, unajua leo na kazi zangu tuonane Jumanne. Kama sawa. Kaona okay sawa mister. Kwa hiyo Jumanne nikachukua pikipiki changu kwa sababu kampitia mdogo wangu pale nani Girigisi, kaingia kwenye gari. Kweli amen, kwenye pikipiki nilikuwa na pikipiki kidogo dogo kabla ile Mr. Misifa.
Mm.
Nilikuwa nacho kidogo dogo fulani chekundu.
Okay.
Kwa hiyo nikampakia pale two stroke ile inatoa moshi hatari.
Ndio.
Mpaka studio kaenda ndo karekodi sasa. Yes yes yo, kill them with it now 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 now, kill them with it now now now, kill them with it now. Yes yes yo, kill them with it now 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 now, kill them with it now. Zamani watu wasema Dully anaimba vitu havijulikani.
Exactly. Mimi mwenyewe nimemwambia hapa kuna maneno alikuwa anaongea simuelewi.
Kill them with it.
Waue nacho
Na hii
Na mpango
na mpango fulani hivi.
why?
tumia mpango huo uwe nao. Yes yes yo, kill them with it now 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 now, kill them with it now now now. Napata sifa nyingi kwa madem, na wapa autograph contract na namba za simu. Eyo, sasa tulichochemsha watu wengi hawajawahi kujua ni ile chorus tu.
Ndio.
Kwa sababu nasifiwa kwa mapenzi na madem, kila kona sasa wananiita.
Huwezi eti kwa sababu unasifiwa kwa mapenzi wewe ukawa handsome. Mtu mwingine hata asiwe handsome na akasifiwa na mapenzi.
Ni kweli.
Kwa hiyo sikujua kuimaanisha handsome na mkali wa mpango. Kumbe kuna mkali wa mipango afu kuna handsome tu.
Alafu na handsome.
Okay.
Kwa hiyo yote nimeweka kwa pamoja. Kwa hiyo pia sio mbaya.
Ndio.
Na imeisha hiyo, kwa sababu watu nadhani wana notice baada ya wewe kulisema hili.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya.
Na mtu anaweza akaisikiliza tena hiyo ngoma ili aweze ku okay sawa, lakini haku realize kwamba hicho kitu kilienda tofauti.
Kwa sababu unajua
Unaweza kuwa kumbe wewe mkali tu wa bakuli la uji.
kumbe mkali
Kama ndugu yangu Kimanzi pale. Mkali wa bakuli la uji. Sajua bakuli la uji.
Bana,
Kuna vitu vingi sana ambavyo Dully umewafunza kwa namna moja au nyingine, either kwa kujua, yani either kwa kujua kwamba unawafunza baadhi ya wasanii na vingine kwa kuto kuwajua. Lakini kuna hichi ambacho nimekuwa nikikutana nacho sana na wasanii wengi sana wakiwa wanakuzungumzia. Hata simu zimekuwa ni nyingi sana kwangu wakihitaji support, kwa sababu umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao unatoaga support sana kwa hawa vijana ambao wa hali ya chini na wana uwezo.
Ndio. Ndio.
Natamani kuijua hii unaifanya kwa sababu unatamani ile Bongo Fleva iendelee kuwepo, au you're just doing it kwa sababu unahitaji kutengeneza vizazi ambavyo hata kesho kesho kutwa wengine mkipotea kuna wengine watakuwepo?
Katika dunia Mwenyezi Mungu ameumba mafungu mengi sana ya nafsi. Kila nafsi ipo kwenye fungu lake. Kuna nafsi ambayo inapoona mtu ambaye anahitaji msaada, basi ile nafsi yenyewe ita automatic tu itamsaidia. Lakini kuna ile nafsi ambayo hata ione maiti ya mtoto pale itashindwa kwenda kuiokota na kwenda kuizika, kwa sababu tayari nafsi yake imejengwa hivyo. Kwa hiyo duniani Mwenyezi Mungu ameumba nafsi kwenye mafungu mengi sana. Kwa hiyo mimi nafikiri nasaidia mtu ni kwa sababu nafsi yangu ipo hivyo. Kumsaidia mtu nafsi yangu ipo hivyo, siwezi kujificha wala siwezi kuificha, ipo hivyo. Na sio kama nasaidia mtu baadaye aje kunisaidia. Nishasaidia wengi tu na hakuna aliyenisaidia, japo sihitaji msaada wa mtu. Kwa sababu mimi mwenyewe najiweza alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo sihitaji msaada wa mtu. Kwa hiyo nasaidia mtu sio kwa sababu nipate fadhila kutoka kwa watoto. Hapana, mimi nasaidia tu, atapofika endelea saidia maisha yake na familia yake, na ajisaidie maishani mwake na familia yake na kizazi chake. Mimi nitakuwa nimemaliza. Huwezi jua mimi nafanikisha au nafanikiwa kwa ajili gani, pengine kwa ajili ya kuwasaidia tu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Dully, nimepata kitu kwa sababu tumekuwa tukikizungumza kwa muda mrefu sana kuhusiana na kuto kupata warithi wazuri kutoka kwenu wa kufanya show za live. Nyinyi hatuna shida na nyinyi. Yaani mimi siwezi kumdai hicho kitu Chila au Kasimu Mganga, yaani naona aibu kwa sababu wewe unaweza ukafanya Dully, ushafanya na unaweza ukafanya. Lakini wapenzi wa muziki sasa hivi wanalalamika sana kwamba wasanii wetu mtuonee huruma, mnapiga sana kelele mkiwa katika majukwaa. Na hii weakness inaonekana kwa hawa vijana ambao wamechukua, wanatembea katika pahala ambapo nyinyi, barabara ambayo nyinyi mmeisafisha. Isijakuwa kuna kitu kimekosekana na mnaweza mkawasaidia, hamsemi, hem tutumie hii tuweke sawa. Kwa nini tunashindwa?
Okay, sawa, ni vizuri. Mimi kwa upande wangu kwanza, ili mliongelea, nimeagiza vyombo vya band. Kwa hiyo wiki ijayo, Mungu akipenda, mpaka wiki ijayo au wiki mbili baadaye, vyombo vyangu vitakuwa vimeshafika hapa vya band full kabisa. Naanza rasmi kupiga live, iwe kwenye show zangu, iwe kwenye show za wenzangu, iwe kwenye maharusi, kwenye kila kitu naanza rasmi kupiga live. Okay, twende kwenye live sasa kwa vijana.
Ndio.
Muziki wa Bongo Fleva unajengwa, unaanza kujengwa, unajengwa na ma DJ na presenters, na unavunjwa na ma DJ na presenters.
Okay.
DJ na presenter ni kama mpishi.
Chakula cha jela au chakula cha bweni au chakula cha sehemu ambayo watu hawatoki, wanakaa humo kutegemea chakula kinachopikwa ndani.
Ndio.
Unapopika mpishi chakula leo, utapika wali njegere na nyama. Asubuhi ukawatengenezea labda mayai kidogo, sausage, kamkate. Usiku utawatengea tambi, nyama ya kusaga na chai, ukawa unawapa hivyo. Sidhani kama watakwambia bwana tuna labda itokee tu, lakini unapowapikia chakula kila siku hicho watakizoea hiko chakula na watakipenda chakula hicho cho. Ni kama binadamu, ni kama wanyama tu. Kama mbwa ukimzoesha chakula fulani, bana mimi mbwa wangu chakula hicho hali, atakula chakula hichi. Lakini wenyewe wapishi mtapoanza kutengeneza chakula mnachokijua nyinyi au chakula cha jirani, kwa sababu kule unaambia chakula cha kule ni wana pork, sawa eh? Wana pork fulani hivi, wana ndizi, wana chips kidogo, huku sijui wana nini. Mkiwaletea kile, wakianza kukipenda kile, msitake kulalamika kile chakula cha mwanzo ambacho mlikuwa mnawapikia hawakitaki tena. Si kwa sababu tayari mshawaonjesha ladha ya chakula kingine. Ndio Bongo Fleva ilivyokufa kwa vijana, na ndio pia muziki mmeubadilisha hivyo. Nyinyi kama mngekuwa mnasema mna show zenu zile kubwa, mnaweka live kuanzia rappers live mpaka mwisho live, watu wangezoea mziki ni live. Lakini wanaoanza mziki wa mwanzo kabla wale waimbaji wenyewe hawajaja ndo wanaimba live. Wakishazima wale sasa main ambao ndo wanatakiwa kuna nini, wale ndo wanaimba mziki wanaikiwa CD, watu wanakesha nao mpaka saa 10 mpaka 11, 12. Nini unategemea kufanya? Yule wa mwanzo alipiga na CD na bendi atajiona nini kesho akitoka? Kesho akitoka atasema mimi na hapana, mimi mambo ya bendi nilikuwa ndo nafungua mimi. Acha tu niimbe na CD kwa sababu sisi tulikuwa tunaanzishwa na bendi live mwanzo. Kwa hiyo kujenga na kubomoa ni ma DJ pamoja na mapresenter.
Mi basi nikadhani kwa sababu vijana wetu siku hizi, hata nilipoulizwa nilijibu hivyo, huenda ikawa watu wanalipwa pesa ambazo zinakuwa haziwatoshi kuweka kempu hiyo ya bendi na vitu vingine kama hivyo.
Bro, vijana wanalipwa hela nyingi sana bro.
Nilidhani ya hivyo. Sasa kama ni hivyo Dully,
Bro, kijana anaweza akalipwa hata milioni 20 kwa show tu.
sasa kama ni hivyo Dully, mi nishamsupport, nishamfikisha hapo.
Milioni, ngoja kwanza, milioni 20, milioni 15. No way, umemsupport, ulimfundisha, no.
Nishamsupport, nishamfikisha hapo. Nishamwambia kila kitu, nimfanyie nini tena mimi?
Hapana. No, ulimfundisha, ulimwambia kama mziki unaotakiwa kupiga ni live.
Tunawaambia uzuri, tunasema unajua.
Sasa hivi ndo mnaongea, lakini mwanzo kipindi tunapiga show za uwanjani, mimi nakumbuka kipindi chetu tunapiga mashow ya uwanjani, sawa. Kuna sehemu tulikuwa tunapigisha show za uwanjani zamani, sawa.
Mm.
Walikuwa wanapiga watu wanaoanza wale wa kwanza kwanza na wanapiga bendi.
Alafu mkiingia nyinyi,
Walofuata, hey, leta CD peleka kwa DJ.
hiyo basi ilikuwa shida kidogo.
Tayari imejengwa hivyo.
Na ilikuwa ni CD ya mfumo gani?
Ni sawa sawa na amapiano.
Ni beat chorus au ni
Amapiano South Africa haipigwi Bongo Flava, sawa.
ndio? Ndio.
Wa Nigeria wapigi Bongo Flava. Nigeria asilimia 20 mpaka 15 nafikiri ndo wanapiga amapiano, lakini asilimia zilizobakia zote wanapiga ngoma za kwao.
Ndio.
Tanzania ukienda DJ huyo huyo mmoja anaweza akapiga mapiano hizo hizo alizopiga DJ wa kwanza, anakuja DJ wa pili anazipiga tena hizo hizo, anapiga DJ wa tatu amapiano.
Ama piano.
Sasa mziki lazima utapotea tu, Bongo Flava lazima itapotea. Asili ya mziki wa live pia utakufa. Sasa mziki wetu unapiga live, lakini sasa sisi kwanza, sisi wenyewe watu wa East Africa, chanzo cha miziki yetu ilikuwa ni live. Kina Mbaraka Mwinshehe, wakina nani Msondo Ngoma, wakina miziki zamani ilikuwa ni live.
Kama nimekuelewa vizuri, Brother Dully, unamaanisha kwamba hata hizi sound zinazoingia zina kashida kidogo katika kuperformiwa live.
Unapigaje mapiano live?
Sasa naanza kukuelewa.
Hebu niambie unaipigaje ulie mziki kama mapiano vile vile. Hebu niambie unaupiga piga vipi? Ile mikonzi ile kong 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 utaipiga na
Ile inaweza kapigwa. Sema mwimbaji ataimbaje ndio najaribu kufikiria.
inaweza ikapigwa pale kwenye nini, kwenye ile kidrum nani pale.
Kidrum chao kile ile inapigwa, haina neno ile.
Vile vile inapigwa, okay sawa. Wanapigaje pale? Hebu niambie. Kwa kile kigita kipige ding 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 hivyo hivyo tu. Watu wanataka muziki wa live, watu wanataka Bongo Flava yenyewe. Unajua jinsi Bongo Flava ikipigwa watu wanavyofurahia muziki. Muziki ukipigwa Bongo Flava, ukipigwa kwa mitindo ya Bongo Flava, muziki unakuwa mzuri. Lakini sasa tayari nyinyi presenter na ma DJs tayari
Sema na mimi nakurudisheni na nyinyi sasa wasanii, Brother Dully.
Ngoja kwanza.
Itabidi na nyinyi pia muangalie vizuri kwa sababu haya mambo ya kwamba tunaimba kufuata upepo. Mimi nina mfano mzuri.
No, sasa sawa wanafata, ngoja usiwalaumu wadogo zangu, usiwalaumu kwa sababu wale wanafata hela.
Wadogo zako wanakuja hapa tunawauliza maswali haya haya wanatujibu.
Watu kinachotakiwa ni ugali bro.
Na ndo jibu lao hilo.
Sasa ugali
Na hapo na mimi ndo najivua kwamba nyinyi mnataka ugali, mimi najivua kwamba nyinyi mmetaka ugali wenyewe.
no. Sasa kwani ngoja kwanza, okay. Amapiano ingesikikaje inafanya vizuri kama sio ma DJ kuupiga sana?
Isingewezekana.
Isingewezekana.
Isingewezekana. Hilo ndo jibu.
Kwa hiyo na vijana wanafanya mapiano ni kwa sababu kupata ugali. Kwa hiyo wao wanatengeneza ugali wao. Huwezi kumkataza mtu kutengeneza ugali. Mimi tu ndo peke yangu nilisema bwana acha nikaze kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa muziki wa Bongo Flava, muziki wa kuimba. Kwa hiyo basi nitaendelea na muziki wangu kuliko kutoka ni uhame niende huko, lakini vijana wangu wanaendelea kuimba mapiano na waachieni kwa sababu tayari mmeutengeneza muziki, mmekuja hapo umehiti.
Ndio.
Ukienda sasa hivi baa popote, ukienda mawavuvi huko, muda wote unasikiza mapiano.
Sasa hivi wanasema hata hawajui kwa nini wanafanya mapiano. Kuna hizi drama bwana. Mimi sielewi kwa nini nafanya muziki. Umenitokea hapo na mimi ndo ninapojitoa.
Ni hela sasa. Okay.
Sasa bro, wewe unafanya kitu ambacho ukijui. Hapo unasema ni nini?
Amapiano hata kama kuna wengine hawajawahi kufanya muziki hata siku moja, wanafanya mapiano kwa sababu ni muziki wa rahisi.
Ndio.
Aumizi kichwa.
Haumizi kichwa. Yaani hata kama mtu alikufikiria hata kuwa mwanamuziki, anakuwa mwanamuziki.
Eh?
Anakuwa mwanamuziki.
Yaani kuna watu ambao hawana kabisa talent na wanaweza kufanya mapiano.
Of course, kwani mapiano ni nini? Amapiano imepigwa ile pale, tunahama usiku. Tunahama usiku imewekwa kwenye mapiano. Kaongea tu pale. Tunahamia usiku, tunahamia usiku. Na mapiano imekaa. Na kaongea, kwani alikuwa anajua hata kama ameimba pale. Kaongea tu.
Sawa.
Anyways, mi natamani turudi huku sasa kuliko tuleta kwa sasa hivi.
Time imeenda sana, tujaribuni kuangalia.
Time imeenda sana, ndio maana nataka turudi huku. Raha ya Tunda imekuwa confused na watu wengi sana. Baadhi ya watu ambao wame receive a call kutokana na Raha ya Tunda ni mimi, na naamini pia kuna wengine wamekuwa wanatamani kuliuliza hili swali kwamba like, oh, Raha ya Tunda haikuwa ni ngoma ya Dully, oh, kwa nini this time wamemchukua Yammy, kwa nini wale Hot Girls hawajaingia, imekuwa remix, imekuwa ni nini? Sasa mimi nilijaribu kudefine au niseme kuielezea kwa vile ninavyoelewa, lakini vizuri zaidi wakasikia kutoka kwako kwa nini imekuwa Yammy, kwa nini imekuwa sio remix, imekuwa kama new version, na kwa nini Hot Girls hawapo humu, na ile ngoma haswa ni ya nani?
Haya, okay, sawa. Raha ya Tunda ulikuwa wimbo wangu, niliuandika mimi mwenyewe. Baba yao kina Mzee Mbajo, baba yake na Neema, ambaye Mzee Mbajo ni mdogo kwa babake Irene na Ana. Kwa hiyo wale ni baba zao, ni ndugu wale watoto. Kwa hiyo wale wamenitafuta mimi ili mimi, yule mzee alinitafuta mimi ili mimi hapa niwainue watoto wao, niwafanyie wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo wimbo nikaona nichukue katika nyimbo zangu zile, nichukue Raha ya Tunda, ni wimbo wa kwangu. Raha ya Tunda nikupe uni, nilikuwa nimeandika kwenye nani. Kwa hiyo nikaenda kule, ile beat yenyewe nimetengeneza mimi na Bizman. Nimepiga mwenyewe kila kitu, tumepiga wenyewe, tumemaliza, nimeingiza vocal, nimeingiza vocal, nimechukua beat, nikaenda kuwafundisha jinsi ya kuimba. Kwa hiyo wameimba wenyewe, wameweza, tumeenda pale tumeshirikiana chorus, tumeimba, wimbo ni wa kwangu. Japo nililipwa, lakini wimbo ni wa kwangu.
Okay.
Kisheria kama wimbo uliuandika mwenyewe na umeuimba, ni wimbo wa kwako, ni wimbo wa kwako.
Haibadiliki hiyo. Kwanza huwa haipo katika makubaliano ya lebo.
Haibadiliki.
Labda mvunje muuziane haki.
Kwa hiyo mimi sijauza haki ya wimbo wangu. Mimi nilichukua pesa ili wao wauimbe ule wimbo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo wimbo ni wa kwangu, na kumshirikisha Yammy, kumshirikisha Nandy, Ruby, sijui nani, hiyo ni haki yangu mimi.
Naweza nikamshirikisha. Kama waliuliza eti kwa nini nimemshirikisha na Yami, nimemshirikisha Yami kwa sababu naye anastahili kushirikishwa. Yes.
Okay.
Nice.
So tumepata video na mpaka sasa hivi nadhani tunaenda namba 15. Tuko 15 on trending, tunaenda 16 tunaenda 14 if I'm not mistaken.
Inshallah.
Imekuwa ni very very good song, imepokelewa vizuri, mapokeo ni makubwa sana.
Yeah, da, shukrani.
Lakini natamani kujua kwamba tunamaliza mwaka na Raha ya Tunda au tunamaliza mwaka na vitu vingine vingi sana kutoka kwako.
Tunamaliza mwaka na Handsome ya mimi hapa, Weed ambaye ni baddest pamoja na Mabantu.
Aha. Hey, hey!
Tufanyeje sasa?
Yeah.
Jeyaro, tufanyeje sasa?
Mi niliwaambia watu nikawambia, nimesikiliza mziki, nimesikiliza album, lakini album ya Dully Sykes sijasikia mwaka huu. Yeye tu amue azike mjini au wasafirishe, kwa sababu kuna vitu nilimwambia Bandago hapa kachanganyikiwa. Kuna vitu mle ndani mzee wangu, lini kwanza lile dubwana, kwa sababu lile ni dude kubwa lile, yani lile lini mzee wangu lile.
Tunatembea na hela mikononi, ndugu yangu.
Namalizia ngoma zangu mbili tatu hapa katikati. Subiri ngoma yangu na Nandy imalizike. Shamaliza na kuna msanii mwingine mkubwa mkubwa sana nafanya naye. Kwa hiyo nikishamaliza hizo mbili tatu hizo tunaachia mzigo.
Ebane, Raha ya Tunda hii ni new version kabisa, unakwenda kuisikiliza na tukamilishia maisha remix leo.
Tumeiweka kama remix sasa hivi.
Inaenda kama remix.
Tunaenda kwenye remix, okay?
Imeenda kama tumerudi kwenye remix.
Ah, amerudi kwenye remix eh? Humu ndani kuna Young Lunya, kuna Yami, alafu Dully kaangalie the way ambavyo anaonekana kwenye hiyo chupa.
Na sio kuangalia tu, pita hata kwenye comment uone ni nini watu wanasema.
Lazima wakubali.
Ukipata nafasi.
Lazima mambo wakubali. Kuna kitu hapa kimetokea, alafu si kitu cha kawaida kabisa. Sio kawaida.
Kwenye Instagram mimi niliwaambia kwamba ndo kwanza tunaanza, yani hii ni trailer. Bado movie yenyewe. So kama hivyo ulivyosikia, na naamini bado kuna vingi sana vipya vitakuja. So tu chillax hapo.
Brother Dully, thank you for your time my brother.
Yeah. Asante, shukran sana.
Ngoma iko kwenye platform zote naamini.
Zote.
Na najua wewe kila siku nitakuwa nikikuhitaji na kupata, kwa sababu tayari una hiyo consistency, hutoki katika njia zako na watu wanakupenda hivyo hivyo ambavyo unavyowafanyia. Ukiweka una trendi. Kuna watu wangepata huo upepo. Sasa tungetoka tunaona wanatembea juu ya bahari hapo. Asante. Kuna maneno yote mazuri ya kumwambia shabiki yako Temi?
Mimi namshukuru sana shabiki kwa sababu yeye miaka yote mpaka huu mwaka nimefika ananisupport. Lakini pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu Mungu ndo kila kitu. Siamini kitu kingine chochote katika ukuaji wangu, katika ustaa wangu, ukubwa wangu katika hii dunia. Siamini chochote, yani siamini binadamu kama anaweza akafanya mimi nikawa mkubwa. Wa kwanza Mwenyezi Mungu kwanza, alafu wengine ni presenter, DJs na pamoja na mashabiki.
Ndio.
Hao ndio wananifanya mimi nakuwa mkubwa. Hakuna binadamu mwingine, hakuna nyau mwingine anaweza akatoka akasema yeye anaweza akanikogesha maji au akafanya chochote, sijui mafuta, sijui nini, nikawa Dully Sykes. No way.
Ni huo utatu. Mungu, watu wa media, mashabiki. Umemaliza.
Bas ndo watu ambao na labda tumweke na mamangu na dua la wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo mengine yote hamna. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 sana.
Sawa. Raha.